Sasa mawazo huru yanayoendelea katika mitandao ya kijamii na watu wanaona kabisa kwamba hili pengo ambalo huenda likatokea ama linakaribia kutokea ndani ya chama Chadema baina ya kiongozi Lissu pamoja pia na mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe, kwa hiki kinachoendelea kuzungumzwa na tetesi kubwa inayowahusisha baina ya watu hao wawili kwamba wameshaingia katika vita kubwa ndani ya chama cha Chadema. Sasa watu wanaona kabisa ni wakati mwafaka kabisa wa kiongozi Paul Makonda pamoja pia na Lissu waweze kuungana na kuweza kuwa katika chama cha CCM. Yamekuwa ni mapendekezo ya wananchi wengi sana katika kutembelea kwangu katika mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, lakini pia na mitandao kadha kadha, ambapo wadau wengi sana wamekuwa wakitamani kuweza kuona combination inatokea kati ya Lissu pamoja pia na Paul Makonda RC kutokea jiji la Arusha, na yote ni kutokana na tetesi kubwa inayowahusu vigogo hawa wawili baina ya Freeman Aikael Mbowe pamoja na Tundu Antipas Mughwai Lissu, ambapo tayari kumeshatokea mambo ambayo watu wengi sasa wameshaanza kuona issue iko serious, kwamba hakuna ushikaji wala hakuna ukaribu mzuri kwa sasa na hakuna maongezi mazuri wala mawasiliano mazuri baina ya Lissu pamoja pia na mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe. Kwa hiyo wazungu wanasema give it time, yani acha muda uongee, yani siku zote tuangalie tu mwafaka utaweza kuonekana kabla mwaka huu kuweza kupinduka. Nafikiri jibu litakuwa limeweza kupatikana kwamba mwamba Lissu atatangazwa rasmi katika chama cha CCM ama itakuwaje, lakini kwa kinachoendelea na kwa jinsi siku zinavyoendelea kabisa kwamba kuna dalili nzito na dalili kubwa kabisa kwa Lissu kuweza kuondoka ndani ya chama Chadema na kwenda katika chama cha CCM. Pengine inaweza kuwa ni maono yangu, lakini pia ni kutokana pia na the way ambavyo tayari mambo yameshaanza kuonekana yakiwa naenda ndivyo sivyo.